Utakuja kuniambia tena upuuzi wako unahakikisha safari.
Vipi hapa?
Sana.
Uhakika, mbona umenipigia simu nini? Kwani nimedondosha muone kuibukia nini dakika ya pili?
Bwana, nimekuita hapa. Kuna kazi nataka kukupa. Na kufanikisha na zawadi nono.
Zawadi gani hiyo mwanangu? Unajua mimi chapu kwa wao, unajua sielewi muda na ati. Maelekezo ni chap chap tuondoke.
Dalfini, yaani chakula ni kitamu sana, yaani nakula mpaka nakisikilizia, yaani kwenye mishipa yangu ya damu, yaani kinapita sha sha. Hongera.
Asante sana, ila pongezi ziende kwa mamangu, maana yeye ndo amenifundisha kupika.
Lakini sijui kwa nini mama. Samahani kama nitakuwa nimekukumbusha machungu.
Usijali. Ehe, afu nimekumbuka kitu. Kwa nini usingeenda kwa mjomba Tumaini ukamwelezea hili jambo linalotukuta? Huenda akatusaidia.
Umewaza vizuri sana. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Najua akienda kwa mama, mama atalichukulia jambo kwa ukubwa zaidi. Na itakuwa ni jambo zuri sana.
Basi sawa, Mungu atufanyie wepesi, maana kwenye nia kuna njia.
Okay, sawa.
Vipi la mama?
Safi.
Ya, nilikuta umenicheki hapo wenyewe. Nilikuwa hata nifike hapa ili nichukue hayo maelekezo.
Hii ndio sehemu yako ya kazi?
Ndio. So unajua tena tunapambana ili niweze kuongeza chochote kitu mdomoni.
Si pole sana.
Asante. Nimeshazoea. Ndo wanaume huo. Gari lako liko wapi? Mbona unatembea kwa miguu?
Nilikuwa natafuta fundi. Sasa ndo nashangaa kwenye kutembea tembea nakutana na wewe huko mazingira kama haya.
Kwa maeneo haya hakuna fundi yoyote hapa. Kama unavyoona hapa tunafanya kazi sisi wenyewe.
Basi naomba tuende kwenye gari langu.
Kwenye gari lako? Hapana. Bosi wangu ni mkali sana.
Kama hapa akinikuta sipo, itakuwa changamoto kubwa sana.
Unatoka muda gani nije nikufuate basi?
Cheti, kwa nini unafanya mambo yote haya kwa ajili yangu?
Na mazungumzo na wewe afu ya muhimu sana. Ningeweza kukuambia upitie nyumbani kwangu.
Sawa, usijali. Nitakuja mwenyewe baadaye.
Nashukuru umefika kwa wakati, kwa sababu kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Unajua ni toka nimekuja na kwanza tumeanza kuongea kwenye simu. Yaani maneno yako unanifumba unanifumba. Hem, tuende kwenye point.
Nimeenda hospitali leo baada ya kugundua siko poa, na nimegundua kuwa mimi ni mjamzito.
Unasemaje?
Mimi ni mjamzito.
Hivyo una akili wewe? Una akili na unajitambua kabisa. Aliyokuambia sasa hivi mimi nahitajika kuitwa baba ni nani? Eh?
Kwani wewe kipindi unamwagilia mbegu na kumwagilia maji ulihisi mazao yatakauka?
Nisikilize wewe. Sawa. Nisikilize tena unisikilize kwa makini. Hiyo mimi ukatoe.
Huu ujauzito sitoi, labda sio mimi.
Au sio? Nakupa siku 3. Siku hizi 3 hiyo mimba utoe. La sivyo utaona kwa nimekuambia.
Doris,
Umenijuaje kipenzi?
harufu yako ipo katika miozi ya pua yangu, hivyo hata kama ningekuwa kipofu ningepishana na wewe barabarani bado.
Kumbe ndio vitu unavyojua. Sawa, nashukuru.
Naomba upokee zawadi yangu, japo ni ndogo, lakini ina maana ya upendo ambao unasafisha mabaka yote ya kwenye moyo wako.
Kwanza niseme asante sana kwa zawadi yako, lakini naona kama nakupa mizigo, sababu hautakiwi kufanya hivyo sana hadi nione zawadi yako.
Nisipofanya hivyo, nani mwingine atakufanyia kama sio mimi?
Dada. Dada.
Abe,
Karibu chakula tayari.
vipi shemeji yako hajarudi tu mpaka sasa hivi?
Sema kweli bado hajarudi.
Amepatwa na nini? Maana simu yake haipatikani na kupigia hapokei, alafu sio kawaida yake.
Hivi dada, wewe na Shemu siku hizi mko sawa?
Mdogo wangu, nikikuelezea huwezi kuelewa. Au kwa lugha nyepesi nikwambie tu kuwa uyaone.
Vipi au chakula?
Sijisikii kula, mimi nataka kupumzika, mimi nitaendelea kumsubiri.
Halo kiongozi. Kazi yako tayari nishamaliza. Na mzigo wangu nakuta sasa.